Tumpigie seneta wetu makofi. Your Excellency the President, all protocols observed, ikiwemo viongozi wa kanisa na watu wa Nyandarua, hamjambo, muriega, Mwathani agocwo. Your Excellency, umesikia Senator Methu kila mwaka ako na mtoto, na mwaka huu pia amepata mtoto kuwa senator wetu wa Nyandarua, na ni kijana mchapakazi kabisa. Your Excellency, mimi sababu ya masaa sitakuwa na mengi, lakini nishukuru kupata nafasi kuja kushirikiana na wewe na waumini wote hapa Nyandarua kwa hii ibada ya kumshukuru Bwana. Your Excellency, vile Bishop alisema shida zilikuwa mingi sana hapo mbeleni, na ilifika wakati Mheshimiwa Rais na Bishop, sababu ni Bishop wa AIPC atakumbuka, tukifungiwa mpaka kwenda kanisani, sababu wewe umetuongoza kuingia kwa nyumba ya Bwana. Lakini Mungu ni mkuu, hizo shida zote sasa ziko nyuma yetu. Na ndio Mheshimiwa Rais, nataka nikuulize usichoke. Najua mengi yatasemwa na yashaanza kusemwa. Wewe unatembea, unaenda kushukuru Mungu kanisani, na hata wakati wa kampeni unakumbuka ukiambiwa ati karibu ujiite Deputy Jesus. Na nikasema ni kweli, sisi wote kama Wakristo ni madeputy wa Yesu hapa duniani. Kwa hivyo usitishwe na mambo ya watu kusema, wewe endelea kumshukuru Mungu, na ya Mungu ni mengi. Ukiona Mheshimiwa Kiaraho anatuambia yeye hawezani na mawe na maandamano, hayo yote ni ya Mungu. And I want to confirm, Your Excellency, these leaders in Nyandarua, including our brother Mheshimiwa Kiaraho, my brother Mheshimiwa Kwenya, wote tukiwa kwa bunge, they stand with our agenda, na hatujui kama wao ni Jubilee, wao tunajua ni wabunge wetu wa hapa Mount Kenya na hapa Nyandarua, na tunafanya kazi na wao. And I want to take this opportunity to thank them. Na nafikiri sababu waliongoza, leo nimesoma kwa gazeti mpaka rais aliyestaafu anataka kuresign kama chairman wa Azimio Council. Na hiyo ni mambo mzuri. Hata isipokuwa nimeona gazeti wameongeza fitina kidogo, wakasema ana resign ati apate pension. Na ako na pesa mingi, hahitaji hiyo pension. Kana tiguo? Lakini akiresign ni sawa kama chairman wa Azimio Council, sababu wanajeshi wenye walikuwa kwa Azimio, kina Kwenya, kuna Kiaraho, wote walisema walikuwa wamepiga kona na wamerudi kwa barabara ya serikali ya Kenya ambayo unaoiongoza. Your Excellency, lile jambo lingine nimesoma kwa gazeti leo, niliamkia magazeti Mheshimiwa Rais, pole. Najua uliniambia nikiamka asubuhi kabla sijagusa gazeti nashika Biblia. Na leo niliona tu gazeti nikaona ile moja inasema ati kuna mtu anasema you have a sweet deal, na anasema he will not fall for your sweet deal. Hii mambo ya cheo cha kiongozi wa upinzani. Your Excellency, I know it is a misconception by those who think and imagine that you are giving them a sweet deal. You are not in the business of giving anybody any sweet deal. The best and the sweetest deal you have given to the people of Kenya in implementing the promises and your agenda, kwanza hii ya Hustler Fund, ambao kufikia sasa karibu watu milioni 15 wamejiandikisha. And I want to confirm, Your Excellency, that in the National Assembly we are in receipt of your memoranda. And having read your letter to the National Assembly, I have understood, and I'm sure it is your understanding, that the position you are seeking parliament support for is not a position for an individual. It is not a sweet deal for anybody. It is a position that will strengthen, deepen our democracy, and create greater accountability in government, because you want to be accountable to the people of Kenya.
Therefore, let us not get confused like those who are getting confused that His Excellency has an olive branch, he has a sweet deal, he's probably thinking about a handshake. Mambo ya handshake, Your Excellency, wewe mwenyewe ni wewe ulituambia. Hiyo mambo ndio ilituletea mambo mbaya ya kuharibu demokrasia ya nchi yetu na mwishowe ikaharibu mpaka uchumi yetu. But for us to be able to deepen our democracy, for there to be meaningful accountability in government, Your Excellency, it is important that we consider your memorandum, and I want to assure you, those of us in Parliament, in both houses of Parliament, we shall consider your memorandum. We shall consider all other proposals that will come, and we shall subject them to public participation so that we also get to hear the will of the people of Kenya. Because my understanding, Your Excellency, as I said, I believe, having read your letter and your memorandum, is that you want a position that will enhance accountability in our government. Sababu wewe sio mtu wa kuogopa kuambiwa useme yale unawatendea Wakenya na kuonyesha unawafanyia nini na pesa zao. Na ndio maana umesema hata hicho cheo sio cheo ya mtu. Najua kuna mtu amekuwa na confusion kidogo akifikiria anapewa hiyo anaita sweet deal kwa magazeti ati ili asikosoe serikali yako. Wewe huogopi kukosolewa, sababu unajua kukosolewa ni kuboresha Kenya. Na hiyo, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru na nikuambie sisi kwa bunge tutasimama na wewe kuendesha ile ajenda ya serikali yako, Mheshimiwa Rais, ili tuhakikishe ya kuwa yale mambo yote tuliahidi hawa watu, hasa hawa watu wa Kipipiri. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati ulikuja hapa tukawaambia nikomunya na kolivariva, na wakafanya hivyo, na ndio huyu mama wetu ambaye sasa ndiye chairman wetu wa committee ya East African Cooperation and Regional Cooperation, Mheshimiwa Mama Wanjiku Muhia akawa mbunge wetu. Your Excellency, with those very few remarks, nataka.